Ni siku ya nne tangu shambulizi la kigaidi ambalo lilisababisha zaidi ya majeruhi 175 na vifo zaidi ya 62, huku wanajeshi watatu pia wakiuawa. Wakenya na wanahabari wakiendelea kujitolea kusimama kidete katika mkasa huo, wakiwarai Wakenya kwa jumla kuchangisha pesa na damu kuwasaidia waathiriwa katika mkasa ambao umewafanya kusahau tofauti zao. Huku shughuli ya uokoaji zikiendelea, Wakenya zaidi wanajitokeza kusaidia kuokoa maisha ya waathiriwa hao.
I want to express our condolences and our deep sympathy. We want to support the people of Kenya in this tragedy.
Mbali na hifadhi ya hapa jijini, kuna maeneo ya hifadhi kuu mbalimbali za damu kama vile Mombasa, Kisumu, Nakuru, Eldoret na Embu ambayo kwa ujumla yameweza kuchangisha painti 4,000 za damu. Katika msikiti wa DOD hapa jijini, sawa na Wakenya wengine, Waislamu walikusanyika kuonyesha undugu na kuitikia mwito wa kutoa damu. Tulitaka kujua ni vipi damu hii inaweza kutumika baada ya kukusanywa kutoka kwa vituo vya utoaji damu, na ndio hapo tulitembelea hifadhi ya damu iliyoko hapa jijini katika hospitali kuu ya Kenyatta.
Tuliweza kupeana kiasi ya damu ya pint 270 kwa hospitali ya Aga Khan pamoja na MP Shah pamoja na Avenue pamoja na Kenyatta National Hospital ambao ndo waathiriwa walikuwa wanapelekwa wakati wa kwanza.
Mbali na kuwa damu hiyo inaweza kupatiwa mwathiriwa aliyekosa damu mwilini kwa siku 35 za kwanza baada ya kuchangishwa, idadi zaidi ya damu hiyo pia ina umuhimu na inaweza kutumika kwa muda wa mwaka mmoja.
Tuna prepare packed red cells, ni damu ambayo imetolewa plasma, sasa inabaki red cells. Hizo red cells inasaidia wale wagonjwa wana upungufu, hawana damu ya kutosha. Sasa hiyo itawasaidia wale wako na shida ya kutoa damu wanapewa product inaitwa platelets. Wale wamechomeka wanapewa frozen plasma.
Ingawaje hifadhi ya taasisi hapa jijini ina uwezo wa kuhifadhi painti 5,000, kulingana na mkurugenzi wa kiufundi wa taasisi ya utoaji damu Abdinassir Dahir, amewahimiza Wakenya kuendelea kutoa damu ili kuweza kukabiliana na mikasa kwa haraka punde tu inapotokea.
Wakuwe na culture na mtindo wa kutoa damu. Wanaume wanaweza toa damu mara nne kwa mwaka. Wakina dada wanaweza toa mara tatu kwa mwaka.
Katika chumba hiki damu hiyo inawekwa kwa vitengo mbalimbali kulingana na aina ya damu iliyotolewa.
Chupa zenye zina vifuniko vyekundu huwa vinatumika kwa kupima magonjwa, that is a HIV, hepatitis B, hepatitis C na syphilis, na vile vyenye viko na vifuniko vya purple huwa vinapimwa kuweza kujua blood group ya donor. Maanake ni kwamba vyenye vifuniko vyekundu vya purple vitakaa vile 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 damu ilivyokuwa ilipotoka kwa mwili ikiwa ijaganda, lakini upande wa kupimia magonjwa itabidi tutumie ile yenye imeganda na maji yake ikawa juu na ile clotted ikaenda chini. Ndio.
Okay, so kuna uhakikisho kuwa damu ambayo itapatiwa waathiriwa ni safi kabisa?
Ile method tunayotumia kwa sasa hivi, ingawa siwezi sema kuna ile iko 100%, lakini tunahakika kwamba iko 99.9% kwamba itaweza kuchunguza kama kuna maambukizi yoyote tuweze kuyapata, tuyakague. Ile yenye iko na shida tunaiweka kando, hiyo ni ya kutupa, itaweza kutumika.
Huku maelfu na maelfu ya Wakenya wakiendelea kutoa damu ili kusaidia waathiriwa, ni dhahiri kuwa damu hii inapitia ukaguzi wa kina kuhakikisha kuwa ni salama kwa atakayetumia. Pheona Kengah, Citizen Nipashe.